Wajumbe wa bodi ya barabara mkoani Shinyanga wamehoji utekelezwaji wa ahadi zilizotolewa na viongozi wakuu wa kiserikali ambazo utekelezaji wake haujaanza hadi sasa, ikiwemo barabara ya Kolandoto hadi Lalago na kipande cha barabara cha Ndala hadi Mwawaza katika Manispaa ya Shinyanga, ambapo wanasema.
Sasa naomba nichangie kuhusiana na barabara hii ya Kolandoto. Majibu yaliyotolewa ni kwamba tayari barabara utekelezaji umeshaanza kuanzia Kolandoto. Pengine nilikuwa nataka maelezo kutoka kwa meneja kwamba anapozungumza hivyo tayari utaratibu umeshaanza kuanzia eneo gani? Hakuna hatua yoyote ambayo tumeanza ya utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya lami kutoka Kolandoto kwenda Shinyanga ama kwenda Kishapu ama kutoka Kishapu kuja Shinyanga. Nakumbuka juzi tukiwa bungeni na niliuliza hili swali kwamba ni lini utekelezaji wa ujenzi wa barabara ya lami kutoka Kolandoto kwenda Kishapu hadi Lalago utaanza kutekelezwa. Na majibu yaliyotolewa ni kwamba serikali wamekubaliana kwamba barabara itaanza kutekelezwa na kiasi cha fedha kama bilioni 2.7 zimetengwa kama kianzio. Sasa nilikuwa nataka majibu yanayojitosheleza kwamba tumeanza lini. Inawezekana pengine katika siku hizi chache sasa utekelezaji wa hiyo 2.7 bilioni sasa umeanza kutekelezwa.
Kwa taarifa nilizokuwa nazo, barabara hii ina awamu ya tatu sasa inatokea kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini haitekelezwi. Kutokana na majibu yanayotolewa, nimegundua kwamba haitekelezwi kwa sababu tunaichukulia barabara hii na matengenezo yaliyotolewa katika yatokanayo kama ni ya dharura. Sasa mimi ningekuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ni mwenyekiti wa bodi hii, hebu labda kama ambavyo huwa na shauri na unahimiza watendaji sisi twende tukatekeleze kwa maana ya userious, basi hili nalo lichukuliwe kama serious, liingizwe kwenye bajeti halisi na tulisimamie barabara hii iweze kutekelezwa. Haiwezekani tukawa tunatoa majibu ya ilani ya Chama cha Mapinduzi, miaka mitano imepita, ilani hii tunaisoma, ya pili tunaisoma, na ya tatu sasa hivi inasomeka hivi hivi, barabara ya Kolandoto Lalago, lakini leo inatekelezwa kilomita 1 au robo kilomita katika Kishapu. Sasa inaonekana kama tunatekeleza hiki kitu kidharura zaidi kuliko kuwa serious.
Lakini hii barabara wameisahau na ni ya kiwango cha lami. Alipokuja hapa hayati kuomba kura za wananchi mwaka jana, alitoa ahadi kwamba barabara ile iweze kutengewa, kufanyiwa makadirio, na hiyo barabara tayari TARURA mratibu walishaifanyia makisio. Sasa kwenye taarifa yao humu hatuoni TARURA hawajatuwekea ahadi ya Mheshimiwa Rais, na tumepita kule kwenye kusikiliza kero za wananchi, wanaulizia kwamba Mheshimiwa mbunge aliambiwa afuatilie akishaapishwa. Sasa naona hapa haijawekwa kwenye taarifa yetu. Kweli hii inatuumiza sisi kama viongozi kwamba hii ahadi ilitolewa na Mheshimiwa Rais mwenyewe, ingawa ametangulia mbele ya haki, lakini lazima iwepo kwenye rekodi kwamba hii ni ahadi ya Mheshimiwa Rais na barabara ile ya Ndala mpaka kule Mwawaza iweze kutengenezwa.
Hoja hizo za wajumbe zinamuibua mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati, ambapo anamtaka meneja TANROADS mkoa wa Shinyanga Mibala Ndilimbi kutoa ufafanuzi juu ya mradi wa barabara ya Kolandoto Lalago.
Inaiweka serikali njia panda kwa wananchi na inakiweka Chama cha Mapinduzi njia panda kwa wananchi kwa maana ya legitimacy. Sasa nikafikiri ni vizuri sasa tukapata maelezo makhsus kutoka kwa meneja wa TANROADS mkoa kwamba tunataka sasa hii barabara itekelezwe kwa sababu imekuwa ni sasa ni ajenda ya muda mrefu kwa wananchi na wameisubiri kwa muda mrefu na ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwenye ilani. Sasa tunataka utupatie maelezo sasa inatekelezwa lini, na kama kuna mkwamo unataka hii kamati ya barabara iweke azimio gani la kukusaidia ili uweze kuitekeleza.
Meneja TANROADS mkoa wa Shinyanga Mibala Ndilimbi anatoa ufafanuzi kuhusiana na ujenzi wa barabara ya Kolandoto Lalago.
Barabara hii imekuwa ikitengewa kila mwaka na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bilioni 1, Bilioni 2, na mwaka huu wa fedha tunavyosema imetengewa bilioni 2. Na agizo la serikali ni kwamba miradi hii mikubwa kwa kilomita 328 inatangazwa na TANROADS makao makuu baada ya kupata kibali cha hazina kwamba fedha ipo kwa ajili ya kutekeleza utekelezaji huo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema kwamba mradi mkubwa wa ujenzi wa barabara lami utaanza lini inaweza ikawa ngumu mimi kujibu kwa sababu bajeti yote hizi fedha zote zilizopangwa ziko based headquarter, na ndio inaweza kusema kwamba ni kitu gani tufanye. Labda kupitia kikao hiki kuwe na resolution kwamba tufanyeje ili hizi fedha zinazotengwa kila mwaka ziweze kuja kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo.
Sambamba na suala la miundombinu ya barabara, pia wajumbe hao wameomba kuharakishwa kwa ukarabati wa kiwanja cha ndege cha Ibadakuli kilichopo Manispaa ya Shinyanga ili kiweze kuchangia kasi ya maendeleo ya mkoa wa Shinyanga.
Lakini nitaka nizungumzie upande wa ujenzi wa airport yetu ya Shinyanga. Mimi hili katika bunge wala sikupapasa, nilizungumzia kuhusu mradi wetu kusuasua wa ujenzi wa uwanja wetu wa Shinyanga. Sijajua, nilitaka nijue kwamba pengine kuna tatizo jingine la ziada ili tuweze kusaidiana, kwa sababu na sisi ni wawakilishi wa wananchi, kuona kwamba tatizo lile tunasaidiana kuweza kuliona, na kama kuna matatizo mengine tu aitoe vizuri taarifa kwa nini CAG ameamua kuja kufanya ukaguzi.
Waheshimiwa wabunge wamekuwa wakilisema bungeni, lakini ziko jitihada binafsi tumezifanya. Mimi binafsi nimeshaongea na katibu mkuu Wizara ya Fedha na wameahidi kwamba wana fast track ili tuweze kupata airport na mkoa wetu uendelee kuwa na hadhi ya mkoa mkubwa ndani ya taifa la Tanzania.
Kwa upande wake, mratibu wa TARURA mkoani Shinyanga ametoa ushauri kwa wabunge wanapoomba fedha za miradi ya maendeleo wajitahidi kuomba kiasi kikubwa ili kitakachotekelezwa kiweze kuonekana kwa wananchi.
Basi Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia kikao hiki ningependa kuwaomba waheshimiwa wabunge, hizi fedha zinazokuja ni za maendeleo, na ningeshauri kwamba basi tujaribu kutafuta miradi ambayo inaonyesha angalau ina impact, kwa sababu tumepata changamoto baadhi ya sehemu wabunge wanaenda kuallocate, unakuta mita hata 500, sehemu nyingine unakuta mita 200. Kwa kweli, au baada ya muda hata mwaka mmoja au wa pili, unaweza ukashangaa hata wewe mwenyewe unashindwa kumuelezea hata mwananchi kwamba ulifanya kitu gani ambacho yeye anaweza kukiona kwa wakati huo. Kwa hiyo tunaomba kwamba at least kungekuwa tunatafuta tungepanga kipaumbele vyetu kwa barabara kadhaa, tukawa tunaenda kutoka na order of priority, tutafanya kitu kikubwa sana. Kuna sababu ninazoeleza kwamba fedha hizi zinakuja kila mwaka, tutaenda kwa order of priority. Kuna barabara fulani tutakuja mwaka ujao, mwaka ujao tutakuja barabara moja mbili, kutokana na order of priority. Basi baada ya miaka 5 au 4 utashangaa maeneo mengi yamefikiwa kata mbalimbali, na hata wananchi nao wataenjoy ile huduma ambayo imetolewa. Hata katika kampeni zetu nafikiri itakuwa ni rahisi sana kuelezea kuliko kupata pile hapo ya vitu vingi. Pale nitengeneza milioni mita 200. Mwananchi hata kumwambia mita 200 alizaliwa miaka mitatu mbele anakuja kukuta hapa mita 200 itengenezwa wapi? Lakini ukitengeneza barabara ambayo inaonekana, hata yule mtu anayezaliwa miaka mitatu mbele anafikia hatua ya kupiga kura, anaona kweli hapa ulitengenezwa mwaka juzi lakini mpaka sasa hizo. Kwa hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niende tu kwenye hoja moja kwa moja, ni katika zinalenga katika ushauri ili kuweza kuimarisha zaidi na ufanisi, na hasa tukirejea hoja iliyokuwa imetolewa na mratibu ya vipaumbele. Hivi vipande vipande ni ukweli usiopingika. Tunapata shida sana hata sisi madiwani tunapoongoza kwenye mabaraza na vikao, kila mtu anataka angalau na mimi hata kama ni kilomita 1 au hata mita 500, akidhani kwamba itamsaidia, lakini busara iliyoongelewa ni lazima tufikie ili kitu kionekane.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.